Pasi na shaka umzima wa sia njema, mtazamaji wa Abelvil TV. Nikualike sasa katika makala ya afya ya jamii. Makala ya afya ya jamii mara hii inakuletea vyakula 16 vinavyoongeza kinga ya mwili. Hii ni Abelvil TV, the Island of Hot News, uko nami Emmanuel Mathias. Tuwe sote toka mwanzo mpaka tamati kipindi hiki, nami utajifunza mengi zaidi kupitia makala hii. Watu wengi tumekuwa tukijiuliza kinga ya mwili ni kitu gani, na je, nini tufanye ili kuiongeza hiyo kinga ndani ya miili yetu? Swala la kuimarisha na kuiongeza kinga linapaswa kuwa jambo endelevu la kila siku. Hakuna dawa au chakula siku moja na kuponya tatizo la kushuka kwa kinga ya mwili milele. Kinga ya mwili huongezeka ama kupungua kila siku kutegemeana na umekula nini, umekunywa nini, au hali yako ya ubongo ikoje kwa ujumla kwa siku husika. Mathalan, kama umeshinda una hasira, hasira tu kutwa nzima, lazima na kinga yako ya mwili itapungua. Mwili ulibuniwa na Mungu ili uweze kujitibu wenyewe bila kuhitaji dawa yoyote. Ulivyo ni vile unavyokula na kunywa. Shida ni kuwa watu wengi hatujui tule nini kwa ajili ya nini, na mara nyingi tunakula ili tushibe. Fanya chakula kiwe ndio dawa zako na dawa zako ziwe ni chakula unachokula. Kinga yako inapokuwa na nguvu na ya kutosha, huwezi kuugua ugonjwa wowote kirahisi rahisi. Vifuatavyo ni vyakula na mitishamba 16 inayoweza kusaidia kuongeza kinga ya mwili wako. Vyakula vinavyoongeza kinga ya mwili ni kama vifuatavyo. Namba 1, mtindi au yogurt. Hutengenezwa kwa kutumia maziwa ya ng'ombe na kimea. Hupatikana kwa ladha mbalimbali kulingana na matakwa yako. Yogurt pengine ndiyo chakula kinachoongoza kwa kuongeza kinga za mwili wako. Namba 2, matunda. Yanapatikana sehemu yoyote duniani kwa bei unazozimudu. Katika mlo wako wowote, jitahidi usiache kujumuisha angalau tunda la aina moja. Kwa mujibu wa wataalamu wa afya, mtu asiyekula matunda ana hatari kubwa zaidi ya kupata magonjwa zaidi ya mlaji wa matunda. Unaweza kuamua pia moja ya mlo wako katika siku, kama ni wa jioni au mchana au hata asubuhi, uwe ni matunda tu na sio kitu kingine zaidi. Jaza kwenye sahani yako ndizi, embe, papai, nanasi, tikiti maji, parachichi na kadhalika. Sahani iwe na matunda tu. Kula hadi ushibe matunda tu kwa siku hiyo. Ukifanya hivyo kwa mwezi mzima, nadhani utaanza kuona mabadiliko katika mwili wako. Namba 3 imeshikiliwa na tui la nazi. Nazi ikiliwa na binadamu hugeuza aina zote za mafuta kuwa tindikali ambayo kitaalamu huitwa medium chain fat acid, ambazo huwa na uwezo wa kuimarisha kinga ya mwili na hivyo kuupa mwili uwezo wa kuyashinda maradhi mbalimbali. Matumizi ya nazi kama tiba ya kuimarisha kinga ya mwili duniani yalishika kasi mwaka 1990. Hii ni mara baada ya mtafiti wa tiba kutoka Iceland Bwana Hadol kubaini maajabu ya tiba hii. Dozi yake ni rahisi: kunywa glasi 4 za tui la nazi kila siku kwa muda wa kati ya miezi 3 hadi 4. Huweza kuondoa maradhi yote yanayosababishwa na kupungua kwa kinga ya mwili na pia hung'arisha ngozi na kuifanya kuwa nyororo. Kula nazi kwa wingi kadri uwezavyo. Kama kinga yako imepungua, basi anza kunywa tui la nazi glasi 4 kwa siku na utaona maajabu ndani ya miezi 3 tu. Kama tayari una vidonda visivyopona, basi paka mafuta ya nazi kila utokapo kuoga na matokeo yake utayaona bayana. Namba 4 ni vitunguu saumu. Hupatikana kwa wingi Tanzania. Japokuwa vitunguu saumu vimekuwa vikitumika sana kwa ajili ya matibabu ya magonjwa mbalimbali tokea enzi za mababu, wataalamu wameshauri pia vitunguu hivi ni chanzo muhimu kwa kinga ya binadamu. Lakini ili upate faida zaidi za kitunguu saumu, utatakiwa ukimeze katika maji kikiwa kibichi, yani bila kupitishwa katika moto au kuwa kimepikwa. Chukua kitunguu saumu kimoja, kigawanye katika punje 6. Menya punje zako 6 kisha kata katika vipande vidogo vidogo. Tumia glasi zako 2 za maji kunywa kila siku kabla hujalala. Namba 5 ni mlonge. Mlonge au moringa, ukijulikana kama mti wa miujiza kwa karne nyingi katika baadhi ya nchi za Afrika, Asia na katika nchi za Caribbean. Mti huu umeripotiwa kutibu zaidi ya magonjwa 300 ikiwemo magonjwa mbalimbali sugu. Karibu kila sehemu ya mti huu hutumika kama dawa. Majani ya mlonge yanaweza kutafunwa mabichi, yaliyochemshwa kama mboga au yaliyokaushwa na kusagwa kama unga. Unga wa mlonge unaweza kuhifadhiwa kwa miezi kadhaa bila kupoteza ubora na faida zake za kiafya. Mbegu za mlonge zimekuwa dili kubwa duniani kwa sasa.
Zinahitajika kwa kiasi kikubwa katika nchi ya Marekani na China. Kwa mujibu wa taarifa ni kuwa zinauzwa mpaka shilingi 45,000 za Kitanzania kwa gramu 500. Faida za mlonge zimeandikwa na majarida ya afya na lishe kadhaa duniani. Usichokijua ni kwamba viwanda na makampuni ya madawa mengi za hospitalini yamekuwa yakitumia virutubisho vilivyomo kwenye mti huu kutengeneza madawa kwa ajili ya binadamu na wanyama. Na hizi ndizo faida za mlonge. Mlonge una calcium mara 17 zaidi ya ile ya maziwa ya ng'ombe, potassium mara 15 zaidi ya ile ya kwenye ndizi. Una vitamin A mara 10 zaidi ya ile ya kwenye carrot. Una protini nyingi mara 9 zaidi ya ile ya kwenye mtindi ama yogurt. Una chlorophyll, kemikali ya rangi ya kijani ipatikanayo katika mimea, mara 4 zaidi ya ile ya kwenye nyasi ama majani ya ngano. Una madini chuma iron mara 25 zaidi ya yale ya kwenye spinach. Una vitamini A mpaka Z. Una omega 3, 6 na 9. Kiasi cha kutosha cha madini ya zinc ambayo ndiyo muhimu katika kuongeza homoni za kiume na nguvu za kiume kwa ujumla. Mlonge ndiyo chakula chenye afya zaidi kuliko vyakula vingine vyovyote juu ya ardhi. Namba 6, asali yenye mdalasini. Asali ni dawa kwa kila ugonjwa. Zingatia tu unapata asali mbichi na nzuri asili, kwani endapo utauziwa asali iliyochakachuliwa kuna hatari ya kuharibu afya yako zaidi. Katika kila lita moja ya asali, ongeza unga wa mdalasini vijiko 8 vya chakula. Tumia mchanganyiko huo kutwa mara 3 kwa muda wa mwezi mmoja. Baada ya hapo, tarajia afya yako itarejea katika siha yake. Namba 7 ni uyoga. Usishangae, ndio ni uyoga. Hiki ni moja kati ya vyakula muhimu zaidi kuimarisha afya yako, kwani huchangia kiasi kikubwa cha kuimarisha seli nyeupe za damu zinazofanya kazi ya kupambana na magonjwa mbalimbali. Na upatikanaji wa uyoga tunadhani ni mrahisi sana kwa maeneo yetu ya Kitanzania, hususan kipindi cha masika. Namba 8 ni supu ya kuku. Wengi watahisi ni gharama, lakini si kubwa kuzidi gharama za kumuona daktari. Unywaji wa supu ya kuku ya moto husaidia kuzuia kupungua kwa seli nyeupe za damu. Vile vile hupunguza uwezekano wa kupata matatizo yanayohusiana na mapafu na mfumo wa hewa kiujumla. Muhimu ni kuwa supu hii ya kuku hakikisha ni ya kuku wa kienyeji tu. Namba 8 ni mafuta ya habat soda. Unaweza kutumia mafuta ya habat soda kuimarisha kinga yako ya mwili kwa ujumla, na hivyo kuongeza ulinzi wa mwili wako dhidi ya magonjwa mbalimbali ikiwemo dhidi ya bakteria na virusi. Mafuta ya habat soda ndiyo bidhaa pekee ya asili iwezayo kuimarisha kinga yako ya mwili kwa muda mfupi. Namba 9 ni ubuyu. Pata kikombe kimoja cha juisi ya ubuyu kila siku. Kumbuka, uwe ni ubuyu halisi. Ubuyu una vitamin C nyingi zaidi kuliko ile ipatikanayo kwenye machungwa au maembe. Unga wa ubuyu unaelezwa kuwa na vitamin na madini mengi kuliko matunda mengine yoyote unayoyajua. Moja, inaelezwa kuwa unga wa ubuyu una vitamin C nyingi mara 6 zaidi ya ile ipatikanayo katika machungwa. 2, ubuyu una kiwango kingi cha madini ya calcium mara 2 zaidi ya maziwa ya ng'ombe. Pia madini mengi yapatikanayo katika ubuyu ni pamoja na madini ya chuma, magnesium na potassium, ambayo ni mara 6 zaidi ya ile potassium patikanayo katika ndizi. Husaidia kujenga neva za fahamu mwilini. Ina virutubisho vya kulinda mwili. Ubuyu una vitamin B3 na B2 ambayo ni muhimu katika kuondoa sumu mwilini na umeng'enyaji wa madini ya chuma. Kimsingi, vyakula vyenye afya zaidi kwa ajili ya mwili wa binadamu huwa pia na vitamin B2. Pia unaweza kuongeza kinga ya mwili sababu ya kuwa na kiasi kingi cha vitamin C. Huongeza nuru ya macho, husaidia kuzuia kuharisha na kutapika. Ina magnesium ambayo husaidia kujenga mifupa na meno, husaidia wenye presha ya kushuka na wenye matatizo ya figo. Unywe kiasi gani? Jipatie kikombe kimoja cha juisi ya ubuyu kila siku, hasa usiku, na baada ya wiki kadhaa utaona matokeo chanya katika mwili wako. Ili upate faida za juisi ya ubuyu zinaelezwa hapa, lazima upate ule ubuyu halisi mweupe ambao hujachanganywa wala kutiwa rangi na ladha ya aina yoyote. Namba 10 ni viazi vitamu. Unaweza kuhisi ngozi sio sehemu ya muhimu katika kinga ya binadamu, lakini ukweli ni kwamba ngozi ni sehemu ya muhimu sana kwa mwili wa binadamu. Kwa kinga kamili ya mwili wa binadamu tunahitaji vitamin A ambayo hupatikana kwa wingi sana kwenye viazi vitamu. Namba 11, karoti. Karoti zina ziada kubwa ya vitamini pengine kuliko tunda lolote lile. Hivyo jitahidi kujumuisha karoti kama kiungo kwenye chakula au Unaweza kuitafuna ikiwa mbichi. Namba 12 ni samaki. Namba 13 ni tikiti maji. Wengi hudharau, lakini tunda hili ni muhimu sana katika afya ya kila siku ya binadamu, kwani husaidia kuongeza kiasi cha maji mwilini, madini chuma na kuimarisha seli nyeupe za damu. Tunda hili pia hukusaidia kuepukana na kupata shinikizo la damu. Zipo faida kadha wa kadha za kutumia tikiti maji katika kila siku ya maisha yako, ila kwa kifupi faida zake ni hizi zifuatazo. Asilimia 92 yake ni maji. Vitamini A ndani yake huboresha afya ya macho. Vitamini C ndani yake huimarisha kinga ya mwili, huponya majeraha, hukinga uharibifu wa seli, huboresha afya ya meno na fizi. Vitamini B6 husaidia ubongo kufanya kazi vema, hubadilisha protini kuwa nishati, chanzo cha madini ya potassium, husaidia kushusha na kuponya shinikizo la damu, hurahisisha mtiririko wa damu mwilini, huondoa sumu mwilini, huongeza nguvu za kiume hasa ukila pamoja na mbegu zake. Namba 14, maji ya kunywa. Kama kuna kitu cha kwanza kwa uhai wa binadamu basi ni maji. Bila kunywa maji ya kutosha bado utakuwa katika hatari kubwa ya kupata magonjwa mbalimbali. Angalau glasi 8 hadi 10 za maji kwa siku ni muhimu kwa afya yako. Kila mtu ana kiasi cha maji kinachohitajika kunywa kwa kila siku kwa mujibu wa uzito wake. Namba 15 ni mbegu za maboga. Mbegu za maboga pia zina kiasi kingi cha madini ya zinc. Madini haya yana faida lukuki mwilini, ikiwa ni pamoja na kuimarisha kinga ya mwili, kuboresha ukuaji na uundaji wa chembe chembe hai za mwili, kuboresha usingizi, kuboresha ladha mdomoni na kuondoa harufu mbaya ya kinywa, huboresha afya ya macho na ngozi, hurekebisha sukari na huboresha nguvu za kiume. Upungufu wa madini ya zinc mwilini una uhusiano mkubwa sana na matatizo ya kuzaa watoto njiti, kuota chunusi nyingi mwilini, watoto kuwa na uwezo mdogo darasani kimasomo na matatizo mengine mengi ya kimwili na kiakili. Nashauriwa kula mbegu hizi zikiwa mbichi, ndivyo utakavyoweza kupata tiba zaidi. Lakini kama itakushinda pia sio mbaya, kama utazikanga kidogo, angalau ukaweka na chumvi ili kupata ladha, pia inasaidia na bado haiwezi kuondoa ule ubora wake. Namba 16 ambaye pia ndo namba ya mwisho na inatufungia kipindi kwa leo ni kitunguu maji. Wengi mnakifahamu kitunguu maji na mnakitumia sana nyumbani kama kiungo chenu cha mboga. Zipo faida lukuki na kadha wa kadha za kitunguu maji, ila kwa sababu ya muda tutakielezea kitunguu maji katika kipindi kijacho. Tu vinavyoharibu na kushusha kinga ya mwili ni pamoja na msongo wa mawazo, vilevi, lishe duni, kutokufanya mazoezi ya viungo, kutumia dawa za kupunguza maumivu kila mara bila ushauri wa wataalamu wa afya. Hii ni tamati ya makala ya afya ya jamii. Tamati hii inatupa fursa ya kuandaa vipindi vingine. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Mimi naitwa Emmanuel Mathias na hii ni Abelvil TV. Nikusii, endelea kushare video hii kwa Watanzania wengi, jumbe wafikie wengi ili kusudi kuokoa maisha ya wengi na kupunguza misongamano katika hospitali zetu hapa nchini. Kwa heri kwa sasa.